Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakati uhai wa bunge la 10 linafikia kikomo leo, viongozi waandamizi wa bunge la serikali pamoja na wabunge mbalimbali wametumia fursa ya kutoa hotuba bungeni kwa kuomba misamaha na radhi kwa watu mbalimbali waliowakosea katika kipindi chao cha utumishi. Akifanya majumuisho ya shughuli zote za bunge, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda, ambaye pia ni kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, pamoja na spika wa bunge Anne Makinda waliomba radhi kwa watu waliowakosea katika kipindi cha utumishi wao.
Kama binadamu tukikaa hapa kwamba tunaweza tukatenda tukamfurahisha kila mmoja, huwa haiwezekani. Kuna wengine wananuna sana, basi nao unasema bwana, sio nia mbaya. Basi nyie wote wa namna hiyo mliokuwa mmekwazwa na Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wenye viti wetu, mtusamehe jumla.
Hata hivyo, inawezekana kabisa kwamba katika kutekeleza majukumu yangu kwa bahati mbaya nimewakwaza baadhi yenu, Mheshimiwa Spika, wasaidizi wako, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, naibu mawaziri, watendaji serikali. Naomba kutumia nafasi hii kuwataka radhi wote niliowagusa na kuwakwaza. Ninaomba radhi kwa kuwa kama yapo mapungufu yoyote katika utendaji wetu hayakufanywa kwa makusudi. Imani yangu ni kwamba mtachukua yale yote mazuri tuliyoyafanya ili wale wote watakaoanza awamu ya 5 waendeleze na kuacha yale yote yaliyowakwaza.
Tuendelee na Kurasa. Wanawake na wasichana nchini Tanzania wametakiwa kuhakikisha kuwa wanafuatilia kwa karibu vipindi vya televisheni na redio ili kufahamu kwa undani haki zao, ikiwemo haki ya kujiandikisha, kushiriki kugombea nafasi za uongozi pamoja na kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa viongozi nchini Tanzania mwaka 2015. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na watangazaji na waandaaji wa kipindi kijulikanacho kama Nguvu ya Binti, kipindi kinachotarajiwa kuruka katika runinga ya EATV kuanzia Jumapili tarehe 12 Julai saa 3 kamili usiku na Star TV Jumatatu tarehe 13 Julai saa 3:30 usiku na kila Jumatatu na Jumapili kwa wiki 12.
Tunavyohamasisha msichana ajitokeze kwenye kujiandikisha, kupiga kura, lakini pia tunahamasisha wale wenye uwezo wajitokeze na kugombea. Na juzi tulikuwa Arusha, tumeona hata mifano ya wasichana ambao wamechukua initiative za kuanza mchakato wa kugombea, na hao pia tumewa profile kwenye vipindi vyetu, na kipindi kitakapokuwa kimeanza mtaweza kuwaona kwa mifano kabisa kwamba ni wasichana ambao wanaongoza kwa mifano, hawaongei tu kwamba sisi tunaweza, lakini wamechukua initiative za kugombea.
Watarajie kujifunza mengi kwa sababu kuna historia na au story mbalimbali ambazo tumezikusanya kwa wasichana ambao wamepitia changamoto mbalimbali, hususan nikizungumzia swala la mimba za utotoni.
Nikisema nguvu ya binti inamaanisha kwamba ni nguvu ambayo inayohusisha wasichana na mwanamke.
Ni nguvu ya binti kwa sababu mabinti wapo wengi na mabinti sauti zao pia zina umuhimu katika jamii yetu. Kwa hivyo nguvu ya binti inabidi wasimame walipo na kuchukua hatua katika ushiriki wa mambo yote yanayowahusu, kuanzia mambo ya uongozi, ujasiriamali na kila kitu ambacho kinahusu maisha ya binadamu.
Ni nguvu ya binti kwa sababu tunahitaji kuwaelimisha mabinti wa Kitanzania. Ukiangalia katika jamii yetu kuna matatizo mengi sana ambayo wanakutana nayo hawa mabinti, kama swala la mimba za utotoni, ujasiriamali na nafasi finyu za ushiriki wa mabinti wa Kitanzania.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kamati ya maandalizi ya kukusanya pesa za matibabu kwa waandishi wagonjwa nchini Tanzania kupitia kampeni ijulikanayo kama Media Car Wash for Cancer Campaign imeeleza kufanikiwa kukusanya shilingi milioni 31 katika zoezi lililofanyika Julai 4 jijini Dar es Salaam la kuosha magari. Akiongelea mafanikio ya zoezi hilo lililoongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadiki, mwenyekiti wa kamati hiyo Benjamin Andongolile amesema kuwa kwa sasa kamati imegawanya kazi za kufanya ili kubaini ni namna gani pesa hizo zitasaidia huduma za afya kwa waandishi wagonjwa, hasa wale wanaougua saratani.
Danstan Bahai, mwandishi wa gazeti la Nipashe, huyu yeye amepooza upande mmoja. Kwa hivyo huyu kwa sasa hivi yuko Arusha. Kamati itakwenda kuzungumza naye kusikia mahitaji yake, kama ayafanyie matibabu kule Arusha au alete Dar es Salaam kwa ajili ya huduma zaidi. Lakini pia changizo hili mbali na wagonjwa hao linakusudia kuwaingiza waandishi wa habari wasiopungua 50 kwenye mfumo rasmi wa bima ya afya. Tunalenga wale hasa wasio na mikataba ya kazi, yani ma-correspondent ambao hawana ajira kabisa na hawana bima ya afya.
Ili wao wanapohangaika na vyakula, hizi changamoto za chakula na malazi na makazi, tuwasaidie upande huu sasa wa bima ya afya, ili mishtuko ya maisha kuhusu afya inapokuja waweze kuikabili vizuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.